Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki wa kizazi kipya kutoka hapa nchini Tanzania. Huyu ni Nandy. Wengi wanamjua kama Nandy, lakini majina yake kamili ni Faustina Charles Mfinanga. Amezaliwa Kilimanjaro, Tanzania, Novemba 9 mwaka 1992. Nandy alizaliwa na Mary Charles, fundi kushona, na Charles Mfinanga ambaye ni fundi makenika. Nandy alifanikiwa kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mawenzi, baadaye kujiunga Lomwe High School ambapo huko alikuwa mwanakwaya mkuu katika shule hiyo. Baada ya kumaliza elimu ya juu, alijiunga na chuo cha biashara CBE Dar es Salaam, Tanzania. Katika masuala mazima ya sanaa, Nandy alianza kutumbuiza akiwa na umri mdogo sana. Akiwa na miaka 5, alikuwa mwanachama hai wa kwaya ya mafunzo ya Jumapili ya kanisa la KKT huko Moshi. Kabla ya kujulikana na umaarufu wake alionao kwa sasa, Nandy alishawahi kushiriki mashindano huko Nigeria, kwani mwanzoni mwa mwaka 2016 alishiriki kwenye mashindano ya kuimba yaliyoandaliwa na Tekno, shindano lililowashirikisha washiriki wengi kutoka nchi kibao za Afrika na kipindi cha fainali kilichofanyika huko Lagos, Nigeria. Nandy aliibuka kama mshindi wa pili. Shindano hilo lilimkuza kimuziki, hasa katika suala zima la utumbuizaji jukwaani. Alipata maarifa muhimu kutoka kwa magwiji wa muziki kama vile akina I.M. Abaga, Yemi Alade na Bain wa Sauti Sol. Baada ya kuona kipaji chake huko Nigeria, aliahidiwa kuingia katika lebo kubwa nchini Nigeria ya Chocolate City na kufanya kazi huko, lakini alikataa na kurudi Tanzania. Kazi yake ilianza kujulikana baada ya rafiki yake kumtambulisha kwa marehemu Ruge Mutahaba, aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa Tanzania House of Talent, yaani THT. Hapo ndipo alipokutana na Amy the Boy ambaye ndiye alikuja kumtayarishia kibao chake maarufu cha Nagusagusa, wimbo uliokuja kutamba mno wiki moja tu tangu kutolewa kwake. Hapo ndipo safari ya Nandy ilianza kuonekana zaidi, kwani mwaka 2017 alitoa kibao chake cha One Day ambacho kilisukuma kazi yake na hatimaye kumpa nafasi kadhaa zilizomfanya kushiriki kwenye Coke Studio Africa mwaka 2017. Lakini pia mwaka huo huo alifanikiwa kutoa kibao kingine kiitwacho Kivuruge, na nyimbo hiyo ilimfanya jina lake kuendelea kukua zaidi zaidi katika tasnia ya muziki. Nandy amefanikiwa kutoa album moja ambayo ameipa jina ya The African Princess aliyoitoa mwaka 2018 chini ya Epic Record. Nandy amefanikiwa kutoa EP tatu ndani ya miaka miwili, kwani mwaka 2021 alifanikiwa kutoa EP mbili ikiwemo Wanibariki na Test, na mwaka 2022 alifanikiwa kutoa EP ya Maturity yenye nyimbo 5 ambazo aliwashirikisha wasanii kama Sinat, Nviiri, Lord Music, Dulla Makabila na Oxlade wa Nigeria. Nandy ni mwanamke ambaye ana lebo yake mwenyewe aliyoipa jina ya The African Princess, ambapo Januari 19 mwaka 2023 alimtambulisha rasmi msanii wake wa kike anayefahamika kwa jina la Yami ambaye atakuwa chini ya lebo yake. Yami ambaye alikuwa msanii wa kwanza kusajiliwa kwenye lebo hiyo mpya, tayari alitambulisha nyimbo zake tatu zinazoitwa Three Heart ambazo zitakuwa kwenye EP yake. Uzinduzi wa msanii huyo katika lebo yake ulizinduliwa na mgeni rasmi aliyekuwa naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Lakini ilipotimu mwaka 2024, Nandy aliachana na msanii huyo Yammy, huku akieleza kwamba Yammy alikuwa bado ana utoto sana, hivyo lebo yake haina msanii yoyote aliyesajiliwa. Nandy amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali pamoja na kuchaguliwa katika kushiriki tuzo mbalimbali ikiwemo mwaka 2017 alifanikiwa kushinda tuzo za All African Music Award akiwa kama msanii bora wa kike wa Afrika Mashariki. Mwaka 2018 alipata tuzo za AMI Award Africa akiwa kama msanii bora chipukizi. Mwaka 2022 Nandy alifanikiwa kujizolea tuzo 4 kutoka TMA ambapo akiwa ndiye msanii wa kike aliyeshinda tuzo nyingi zaidi. Nandy alishinda vipengele vya mwanamuziki bora wa kike wa mwaka Bongo Flava, mwanamuziki bora wa kike wa mwaka na mwanamuziki bora chaguo la mashabiki kwenye mitandao ya kijamii mwanamke, huku wimbo wa Darasa Loyalty alioshirikishwa ukishinda kama wimbo bora wa kushirikiana. Hii ni mara ya kwanza kwa Nandy kushinda tuzo za ndani, yani Tanzania, maana wakati anatoka kimuziki tayari tuzo za Kilimanjaro Tanzania Music Award KTMA zilikuwa zimesimama. Lakini pia Nandy alifanikiwa kupata tuzo ya African Music Magazine Award Afrima kama msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Licha ya kupata tuzo, lakini pia Nandy amefanikiwa kupata cheti kutoka katika tuzo za Grammy. Hii aliipata baada ya kushirikishwa kwenye wimbo wa Melanin wake Etana wa Jamaica kutoka kwenye albamu yake Pamoja ambayo ilishinda Grammy kama Best Reggae Album mwaka 2021. Hii ni mara ya kwanza kwa Nandy kupata heshima hiyo, sawa na kundi la Sauti Sol kutoka Kenya ambalo walishiriki kwenye albamu ya Burna Boy Twice as Tall iliyoshinda Grammy mwaka 2021 katika kipengele cha Best World Music Album. Ukiachilia mbali na kuwa mwanamuziki, lakini pia Nandy ni mpenda mitindo na ndiye mmiliki wa Prints by Nandy Africa. Yeye pia ni balozi wa UNICEF, mwanamitindo wa nguo za harusi za kina dada na mmiliki wa Makeup by Nandy. Kwa mara ya kwanza Nandy alipoanza kujihusisha kimahusiano na mwanamuziki wa hip hop Billnass ilikuwa ni mwaka 2016. Walikutana katika chuo cha biashara CBE Dar es Salaam ambapo walikuwa wanasoma. Hata hivyo, mahusiano yao rasmi yalikuja kuanza kwenye tamasha la Fiesta mkoani Mbeya, ingawa wenyewe hawakuweka wazi kwa wakati huo zaidi kuandamwa na watetesi za muda mrefu. Licha ya kuwa kwenye mahusiano na kuhitaji kufunga ndoa, wazazi upande wa Nandy hawakukubaliana na swala zima la Nandy kuolewa na Billnass. Wawili hao wakaamua kutumia njia nyingine ili waweze kuwa pamoja. Njia hiyo ni kuweza kupata ujauzito, hali iliyofanya wazazi kukubaliana na suala la wao kuoana. Ilipotimu Februari 2022, Billnass alimchumbia rasmi Nandy alipomvisha pete ya uchumba mbele ya familia za pande zote mbili jijini Dar es Salaam, ikiwa ni miaka 6 ya mahusiano yao, ingawa kuna kipindi waliachana na kurudiana. Hapo ndipo ilipofika Julai 16, 2022, Nandy na mchumba wake Billnass walifunga ndoa katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ushirika wa Mbezi Beach. Kisha harusi ikafanyika ukumbi wa Mlimani City na mastaa kibao kuhudhuria. Baada ya muda mfupi kufunga ndoa, Nandy alijaliwa mtoto wake wa kwanza ambaye tangu kuzaliwa kwake Agosti 2022 alimficha kabisa mbele ya mtandao wa kijamii, tofauti na mastaa wengine wa Bongo.
Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki wa kizazi kipya Faustina Charles Mfinanga, wengi wakimjua kama Nandy. Msimuliaji wa makala hii Ni mimi Farida Rashidi.